E bwana, ukisikia habari za Ngoswe mwachie Ngoswe, ndo haya hapa ambayo yanajiri ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Yanga. Na unaambiwa kwamba habari ambayo iko mpaka hivi sasa ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwamuru au imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushitaki mahakamani ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili na hujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka 2 iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. RIMOY TV pamoja na RIMOY Digital tunafuatilia suala hili kwa undani zaidi ili kujua ni jambo ni namna gani ambavyo litakuwa, lakini kwa namna tunavyofahamu kimichezo, hawa wazee wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans walitakiwa kupeleka jambo hili kwenye mahakama ya kimichezo zaidi na si mahakama kama walivyopeleka kwenye mahakama ya mkazi Kisutu. Yametokea masuala kama haya mbalimbali, ni kama pale nchini Kenya ambavyo serikali iliingilia masuala ya kimpira na nchi hiyo kufungiwa kwa miaka kadhaa kutokujihusisha na soka kimataifa, lakini vile vile kwenye mataifa kadha wa kadha, ikiwa pia kwenye mataifa kama Ethiopia na mataifa mengineyo yaliwahi kufanyiwa hivyo pia. Vile vile kama michezo kuna mahakama ambazo zinajihusisha na kimichezo, ikitokea kama mahakama hizo zimeshindwa kesi hiyo hapa nchini Tanzania ambazo tunazifahamu zipo na zipo chini ya TFF, basi zingechukua utaratibu wa namna ambavyo kufuatilia kesi hiyo, lakini pia endapo ingeshindwa basi kesi ingeweza ikaenda katika ngazi za kimataifa zaidi kwa maana ya kasi au penginepo popote pale, lakini pia kasi ikishindwa basi swala hili lingeenda FIFA, lakini hawa wazee wa Yanga wameenda kwenye mahakama za kinchi tofauti na mahakama za kimichezo. Hivyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri. Engineer Hersi pamoja na viongozi wenzake wataachia ngazi ama itakuwa vipi? Basi yote hayo utayapata hapa.